Nchi hii ina mastreka wachache sana.
Eh. Wako ngapi mastreka wachache nchini?
Yaani bana, unajua kwanza niseme tu nimshukuru Mungu.
Eh.
Mastreka wenye jicho la goli tulikuwa wachache. Kuna Johnson Tegete, kuna H Baba.
Mm.
Mastreka wa jicho la goli, jicho.
Mm.
Unaelewa maana jicho la goli?
Mm.
Nyie mashahidi leo nimepiga goli ngapi?
Mm.
Goli 4
Goli 4.
Mm.
Mbili zimekataliwa.
zilizoandikwa, goli 4 zilizoandikwa.
Ngapi zimekataliwa?
Sijui tatu, sijui nne, hata tumechoka kuhesabu.
Hapo tayari ni striker bora.
Mm.
Mpaka sasa hivi timu nyingi zinahangaika na mimi, lakini mimi nimesema wasubiri kwanza, ndio nimeanza mazoezi. Ndio nimeanza mazoezi.
Tunaona hadi kiatu kipya Chibaba.
Ali Mbwana Samatta Opa.
Popa
Huyu aliyefunga jana?
Yes, hiki kiatu kimeagizwa moja kwa moja kutoka huko aliko, kikakutana na Faisal Toto.
Eh. Mm. Mm.
Faisal Toto wakati anakuja hapa kwenye game ya Pamba, game imeisha, nataka nikabidhi hiki kiatu.
Mm.
Ni zawadi.
leo kimeanza kutumika, kimefunga goli
Kimefunga goli 6, 7, zimekataliwa 3, zilizoandikwa ni 4.
zilizoandikwa 4.
Eti.
Ndio maana unaona ni Nike na socks ni Nike, yani hapa na sijabandua lebo sababu Ali Mbwana Samatta.
Mm. Mm.
Respect sana.
Saluti nyingi. Sasa bado huku chini bado tunaona kama kuna
Hapa.
Unyoya umetoka wapi?
unyoya.
Bwana, tamaduni.
Lakini mbona ulichanganya?
Eh.
Mila na desturi, tamaduni, kwa sababu hii sasa hivi simu yangu simuona hapa nilikuwa naongea na watu sana. Sio watu. Nilikuwa naongea na engineer.
Mm. Engineer yupi?
Si Harris, sasa nani ndugu yangu?
Yaani anahitaji ukazibe nafasi ya Kangalongo.
Kwamba kocha alisema nafasi ya Clement Mzize.
Yeye anacholaumu asema hivi, H Baba akisimama hapa na Mzize akisimama hapa jambo limeisha.
Mm.
Nimemwambia subiri kwanza niongee na management.
Mashindano yapi?
Lakini umeleta juzi, lakini
Ramadhani Cup au mashindano yapi?
Ligi ikiisha, usajili mpya.
Eh.
umeleta chuma kingine hapo Changalombo.
Chuma kinifikii brother, chuma kinifikii. Wallahi wa billahi nawaambia kabisa.
Mm. Wanasema
Mimi wasinipe hizo hela wanazowapa wale.
ile
Wanipe hela kidogo kwanza nifanye mazoezi nishushe mwili.
partnership yako na Boko ilikuwa.
Ilikuwa ni hatari.
Eh.
Kama unaikumbuka kabisa pale Azam.
Eh.
Boko wacheza namba 9, amecheza namba 10.
Eh.
Kamba kila siku.
Watu wanaweza kazani masiara sana.
Tushindana kidogo tu.
Sasa ilikuwa kwaje Boko hadi leo kwenye game yupo anapiga afu wewe ulipita wapi Chibaba?
Mimi bana nilivyo banana kwa swala la muziki kidogo lilinibana kidogo. Lakini swala la mpira mimi kwangu ni kwenye damu kabisa, na nilikuwa naweza kufanya vitu vyote kwa wakati mmoja. Lakini naweza kusema kitu kimoja tu ni kwamba kwa sababu nilikuwa na uwezo mkubwa. Kabla ya kwenda Azam nilifunga Simba Yanga, nilikuwa nazichezea kila siku CCM Kirumba na Dar es Salaam Shamba la Bibi, nilikuwa nazipiga kila siku. Lakini wengi wanasahau. Wananiita H Baba, nilikuwa naitwa Ramadhani Hamisi Jumapili.
Ramadhani Hamisi Jumapili.
Hamisi Jumapili ndio kwa jina langu. H Baba ilikuwa bado.
Mm.
Kaka yangu mimi anaitwa Asman Chama Jumapili ambaye alikuwa anacheza Simba winga namba 7. Huyo ndo brother yangu. Mimi ndio H Baba, baadaye ndio H Baba, lakini kwetu Ramadhani Hamisi Jumapili. Simba analia, Yanga analia. Tena kabla ya mechi nani naambia kabisa ndugu yangu mimi nawaliza kesho. Hawaamini. Ndio nilikuwa mimi muuaji mwenyewe. Ndio watu wanakuambia Pamba ukikutana nayo umelia.
Chuma kutoka
Ndio nilikuwa mimi. Nikaenda Toto. Pamba ukikutana nayo, Toto ukikutana nayo kuna alama za Hamisi Jumapili unalia. Ndio maana usajili wangu wa Simba. Ingia kwenye mtandao wakati naenda Simba. Nani aliniona? Sasa kuna watu tukiwa tunaongea wanajua porojo za kina Mwijaku na Baba Levo. Hata mimi kuna vitu vingine sivijui, siwezi kuzungumza.
Mm.
Umeona hapa zungumza mpira, mmekuja nyewe mmekaa nje, mmekuwa mashabiki wangu. Naweka hapa natia kamba. Na hapa natia kamba.
Tumekusubiri.
hadi giza limeingia, sema haya Chibaba lazima tumnase.
Sasa usajili wa sasa hivi jamani, nitawafikiria, nitaongea na management sababu nilikuwa narudia, nilikuwa naongea na engineer.
Mm.
Uzuri kiatu Mbwana Ali Samatta, socks Mbwana Ali Samatta, nipo vizuri.
Mm. Sawa.
Na ninachoweza kusema ni hivi, timu msianze kunisumbua kwanza.
Mm.
Umeona manager anakuwa ananiita nje.
Mm.
Njoo, sijui, si uongozi wa Simba, si wa Pamba, sijui. Mimi kwa sasa hivi sababu nawaambia kabisa.
Lakini sasa Chibaba si pamba iko fiti.
Mjomba, wallahi wa billahi nafasi ya Ateba mimi nacheza.
Ateba Mbinda.
Ateba anakaa nje, mimi naanza Simba.
Ngoja hichi. Tuambie kuhusu dabi. Kesho kutwa.
Dabi bana ni kama kawaida, dabi huwa haitabiriki.
Mm.
Yanga amejipanga, Simba amejipanga.
Mm.
Mechi ni ngumu kabisa.
Mm.
Tuongee ukweli kabisa, to be honest, tuongee kitu cha ukweli. Simba ni wazuri, Yanga ni wazuri. Kitakachotokea hakuna mtu atakayeamini.
Mm.
Kama kuna mtu anahisi ana kifafa, anahisi ana pressure, anahisi anaharisha, usiende uwanjani.
Eh?
Usiende uwanjani kwenda kusumbua watu. Ambulance hazipo pale kwa sababu ya wewe si ukasumbua. Nenda pale una pressure, kaangalie soka. Soka ni furaha.
Ambulance ipo kwa ajili ya kuwashika wachezaji ambao wamepata injury uwanjani.
Sio sisi eti mashabiki wa Media mnaanza pressure, pressure ya nini?
Mm.
Ndio maana mimi nikasema hivi, mimi hapa nikibahatika kurudi Simba, nikabahatika kwenda Yanga, Au nikaenda Pamba. Tuongee tu kweli, watu watalia sana. Kwa sababu hakuna mchezaji anapiga miguu yote Tanzania hii aliyebakia zaidi yangu mimi. Labda na Faisal Toto. Mimi napiga miguu yote. Ndio striker Mtanzania ambaye leo umeona sasa hivi hiki shavu na hiki shavu, hiki kishuke chote kiishi. Niangalie ndivyo footwork yangu.
Kameraman unapata vizuri?
Angalia footwork yangu. Angalia. Niko fiti. Yaani shida ni kwamba ndio maana ili nyoya, hii nyoya inatoka Gambosh moja kwa moja. Wale wachezaji wachawi mnaopenda kuloga wenzenu, mnasababisha watu wakuwa na mainjari makubwa. Sio kwa H Baba, sijawahi kuumia, sina injury, nimecheza ligi kuu misimu minne na nikaingia kwenye mziki nikatandika na nikacheza tena mpira nikarudi tena na mpaka sasa hivi hawa ni wazee.